Haki nyingine, baada ya kuwa amekwisha fariki huyu mwanadamu, ameondoka, Qur'ani inasemaje? Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ni sifa za wale wanaoitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yupo na wakimuomba maombi yao yanapokelewa. Hawa watakuwa wanasemaje? Mwenyezi Mungu, tusamehe madhambi yetu, tufutie madhambi yetu, lakini pia usiwasahau wale ndugu zetu ambao waliotutangulia katika nini? Katika imani. Maana yake waliotutangulia katika imani ni wale ambao waliothibitisha kwa ndimi zao na kukiri kwa mioyo yao kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu mmoja, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapokutana hapa, malengo yetu na shabaha ni kwa ajili ya kutekeleza moja kati ya haki za kibinadamu ndani ya Uislamu. Na haya ndiyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndanimo kuna mawaidha makubwa ambayo tunayoyapata sisi tuliobakia hai. Mawaidha gani? Kwamba wakati limeletwa jeneza la ndugu yako ambaye ulikuwa unaishi naye, ambaye ulikuwa unalala naye, ambaye ulikuwa unashirikiana naye katika miamala tofauti tofauti, lakini leo amekuacha katika ulimwengu huu na hatimaye amevikwa sanda, nguo ambayo wakati alikuwa ni mzima na uhai wake asingeweza kuivaa. Anaingizwa katika jeneza ambalo liko mbele yako, na wewe unasimama kwa ajili ya kuswalia jeneza hilo. Usafiri ambao laiti kama angeliwekwa akiwa na nguvu zake asingeliweza kukubali. Lakini leo wewe ndiyo umesimama, halafu unamsalia ndugu yako wa namna hiyo. Nini unachojifunza? Laisa almayitu man mata, laisa almayitu man mata fastaraha bimayitin, innama almayitu maitul ahya'u. Sio aliyekufa yule ambaye amestarehe kutokana na kifo chake, kutokana na mema aliyokuwa anayafanya katika dunia hii. Lakini kifo cha uhakika ni cha yule ambaye hawezi kuwaidhika kutokana na kifo cha ndugu yake na akayaendeleza yale maovu ambayo aliyokuwa anayafanya. Sasa wakati unasimama kumswalia ndugu yako, tengeneza picha, tengeneza fikra kwamba je, huyu aliyefariki alikuwa ni mtu wa namna gani? Aliishije na jamii yake? Aliishije na familia yake? Nini alichokifanya kwa ajili ya mustakbali wa wale watakaokuja baada yake? Na nini alichokiacha kwa wale ambao watakaokuja baada yake? Tengeneza taswira ya namna hiyo. Leo katika mambo ambayo tunayashuhudia ni kuondokewa na ndugu zetu wa karibu, lakini mwisho wa siku unaweza ukaona kana kwamba hakuna chochote ambacho tunachowaidhika au athari ya kile ambacho kilichomkuta ndugu yetu. Utasema kana kwamba sisi hatutoondoka baada yake. Kumbe ilitosha tu kwa kifo cha mtu mmoja kubadilisha mwenendo wa tabia yako wewe. Ulikuwa ni hasid, ujue kwamba hasadi mwisho wake ni kwenye udongo. Ulikuwa ni mfitinishaji, ujue fitina yako mwisho wake ni kwenye udongo.
Unamchukia jirani yako, hausemi naye, ujue mwisho wake ni kwenye nini? Kwenye udongo. Umekata udugu wewe na ndugu yako, hamuongei, hamsemeshani, ujue mwisho wake ni kwenye nini? Ni kwenye udongo. Ulikuwa unaishi kwa dhulma, unawadhulumu watu, mwisho wake ni kwenye nini? Kwenye udongo. Ulikuwa kazi yako ni kuwachafua wenzako, ukidhani kwamba kuwachafua na kuwaharibia CV zao ndio jambo linalokunyanyua wewe, mwisho wako ni kwenye nini? Kwenye udongo. Sasa tuchukue mawaidha